Mambo vipi? Kama kawaida, imani yangu ni kwamba uko vyema na uko vizuri kabisa. Sasa kuna kitu ambacho nataka tukizungumzie ni kuhusiana na hii swala la ambalo wanaliita Valentine ambayo inafanyikaga February tarehe 14 February kila mwaka, yani inafanyika hivyo. Lakini sasa kuna maswali mengi sana ambayo watu huwa wanajiuliza kuhusiana na hii siku kwamba yawezekana hii siku ni siku ambayo kuna mtu ambaye alikuwa ni shoga, alikuwa ameoa mashoga na yeye mwenyewe akiwa anafanya hizo mambo na vitu vingine kama hizo. Sasa leo nataka nikupe ukweli wote kuhusiana na siku nzima ya Valentine ambayo watu wengine wanajui, wanafanya tu, wanasherehekea kwa kuiga mkumbo na vitu vingine kama hivyo. Ila ukweli mkubwa kuhusu hii siku ni kwamba hii siku ina vitu vingi sana vya ajabu ajabu, kwamba ni siku ambayo ni kama vile mambo ya kifreemason walitengeneza, ni siku ambayo kama ni kuwaenzi mashoga, yani kuhamasisha ushoga. Sasa hii siku imekuwa tofauti na jinsi inavyotumika kwa sasa hivi. Watu wengi wanasherehekea, wanakutana na wapenzi wao, wanakuwa pamoja, wanafanya vitu kama hivyo, lakini ukweli, ungana na mimi hapa nikujuze ukweli mzima. Iko hivi, siku ya wapendanao ni likizo iliyoenea duniani kote na kuisherehekea Februari 14. Hii ni kila mwaka kwa sasa hivi. Wapo wengine wameshajipanga kabisa wafanye nini. Sasa unaweza ukajiuliza, labda unaweza ukajiuliza kwamba hii Valentine ni nini, labda ni nani au ni nini, ni kitu gani? Sasa ni kweli kwamba alioa wanaume au na yeye mwenyewe akiwa shoga au na vitu vingine. Maswali yote ya watu wanakuwa wanajiuliza. Sasa ni nani Saint Valentine? Sasa kaa hapo hapo nikujuze huyu Valentine ni nani. Ni mtakatifu wa Kirumi wa karne ya tatu ambaye anahesabiwa kuwa msimamizi wa wapenzi wote, yani wapenzi wote yeye ndo anawasimamia. Anaitwa Saint Valentine, yani mtakatifu Valentine. Katika historia ya mtu huyu hakuna taarifa yoyote ambayo ilisababisha kuonekana kuwa uvumi tofauti kuhusu mtu huyu. Kuna wanahistoria ambao wanaamini kwamba Saint Valentine watu wawili mara moja, yani walikuwa ni mashoga, wameoana, wanaishi pamoja. Yani ilikuwa pia wakiendelea kusema Papa alijumuisha jina lake kutoka katika orodha ya watu walioheshimiwa ambao matendo yao yanajulikana tu kwa Bwana. Yani hivyo ndivyo walivyokuwa naamini. Sasa hii ni historia kuhusiana na Valentine. Endelea hapa hapa kwa sababu nitakujuza vitu vingi. Kutafuta nani mtakatifu Valentine ni muhimu kutambua kwamba katika vyanzo vingine mtu anaweza kupata maelezo ya watatu au watakatifu, yani hao. Mmoja alikuwa kuhani, wa pili alikuwa askofu na watatu alijulikana kidogo sana, yani kwa kiasi kwamba walishindwa kumjua huyu mtu ni nani. Na kwa kuhukumu kwa ushahidi wa mmoja mmoja, alikufa katika uchungu katika jimbo la Afrika la Roma. Ufanisi fulani katika hadithi juu ya Valentine mbili za kwanza hawashawishi watu wengi kufikiri kwamba walikuwa uwakilishi wa mtu huyo. Yaani mmoja, kwa sababu mmoja yuko ndani, mwingine yuko ndani, mwingine yuko nje. Kwa hiyo akitoka anajifanya ni huyu mwingine, na inakuwa hivyo kwa sababu wote wako pamoja, wanashirikiana katika kufanya mapenzi ya jinsia moja. Sasa hadithi hizi za huyu mtakatifu ya maisha yake, ngoja tu nikujuze hapa ni kwamba huyu Saint Valentine au mtakatifu Valentine alikuwa katika kanisa Katoliki. Valentine sio kwenye orodha ya watakatifu, yani hayupo. Huwezi ukasema mtakatifu Valentine yeye hakuwepo, ambapo lazima ikumbukwe katika liturujia, yani kuna kitu anaita liturujia hawa wa Kristo, yani wa Roma. Kwa hiyo kumbukumbu yake ni heshima tu katika ngazi ya mitaa katika maaskofu kadhaa katika kanisa la Orthodox Saint Valentine Intaramski inakumbuka mnamo Agasti 12 na la Ramsky mnamo Julai 19. Kwa hiyo hawa huyu ndo mtakatifu Valentine. Sasa cha kwanza kingine ambacho inawezekana labda haukijui ni kuhusiana na hiki hapa ambacho nataka nikujuze hapa kwamba Valentine Intaramskali alizaliwa katika miaka 176 hivi katika familia ya wasomi. Hata katika ujana wake ilingekuwa kwa Mkristo, na mwaka 1977 alichaguliwa askofu mnamo 270. Mwaliko wa mwanafalsafa Platon Mtakatifu alikuja Roma na kumponya mvulana ambaye mgongo wake ulikuwa umejaa sana. Hii imesababisha Imesababisha watu wengine kumwamini Mungu na kukubali Ukristo. Meya alilazimisha Valentine kukataa imani yake, lakini alikataa na kuchukua kifo chungu Februari mwaka 2000, Februari 14 mwaka 273, na ndio kuanzia hapo watu wakaanza kumkumbuka Valentine, yani Mtakatifu Valentine. Ni nani Saint Valentine wa Roma anayejulikana sio sana? Alikubali kifo kwa sababu ya uwezo wake wa uponyaji. Basi watu ndivyo wanavyoamini hivyo. Sasa kwa nini labda hii siku imekuwa maarufu sana? Mara nyingi kutafakari juu ya mlinzi wa wapenzi wote, watu wanasema kuwa Askofu Valentine ambaye alizaliwa katika mji wa Tenia, kuna hadithi nyingi zinazohusiana na mtu huyu. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinazungumziwa kuhusiana na huyu Valentine. Lakini je, Mtakatifu Valentine alikuwa ni mashoga? Sasa hapa nataka tuweke ukweli kabisa kuhusiana na hili swala kwamba je, ni mashoga na vitu vingine kama hivyo. Kama ilivyoelezwa tayari, kwa sababu ya ukosefu wa habari kulikuwa na uvumi tofauti wanaweza kuhusishwa na ukweli kwamba Saint Valentine ni mashoga. Hii uvumi huu uliondoka kwa sababu Mfalme Claudius wa pili alihesabiwa kuwa amri ya kuwa wanaume wanaofaa kwa ajili ya kijeshi hawawezi kuoleana kati yao wenyewe, yani hawawezi kuoana wao wenyewe kwa kuwa hii itaathiri vibaya mipango ya jeshi. Askofu ambaye yeye mwenyewe alikuwa mashoga alivunja amri hiyo na kuwapiga wavulana kila mmoja kwa sababu aliwaua. Yani yeye mwenyewe aliuawa. Ukweli kuhusu Valentine inaonyesha kuwa alikuwa na ugomvi na uelewa wa sheria ya mfalme tu fantasy. Kwa kweli Claudia alikuwa mrekebisho ambaye alifanya jeshi la Kirumi kuwa na nguvu na ya kawaida. Alisema kuwa askari hawapaswi kuolewa kwa sababu wataogopa kwenda kwenye vita ili familia haipoteze mchungaji. Yani ili familia isiweze kupoteza mtu wao au yeye mwenyewe akaipoteza familia. Basi tangu mtakatifu Saint ya Kikristo imebarikiwa, kwa maana ndoa yake ilikuwa takatifu na alifanya huduma kwa ajili ya ndoa. Hivyo swali la nani aliyekombolewa na Mtakatifu Valentine sio kuhusiana na ndoa za ushoga. Basi jibu umelipata kwamba haikuwa hivyo, kwamba kuhusishwa na ushoga. Kwa hiyo ni jinsi tu watu walivyoweza kutohoa na kutengeneza mambo yao na kujifanya na kujitengenezea vitu kama hivyo. Lakini pia ukitaka Valentine katika Ukristo ikuwa tunachunguza asili ya desturi ya kusherehekea siku ya wapenzi wote, basi wana mizizi ya kipagani. Kwa hiyo kanisa linaamini kuwa likizo hii haifai. Kwa kuongeza, ni muhimu kukumbuka kuwa Saint Valentine hajaisemwa katika Biblia na katika vitabu vingine kwa Wakristo, na ndio maana Wakristo hawaelewi kuhusiana na hii swala la ya Saint Valentine au siku ya Valentine duniani. Hii wao hawaitambui na hawaielewi. Basi huyu jamaa sasa kuhusiana na hiyo jinsi ilivyo, kwamba labda kuhusiana na vitu vingi wanavyozungumzia. Sasa tuweze kumcheki kwanza katika Uislamu wanaamini vipi kuhusiana na siku ya wapendanao duniani, yani Valentine Day. Ni dhahiri kwamba hakuna mchungaji kama wa wapenzi katika Uislamu, lakini dini hii ya upendo wa kweli na ushirikiano ni kwa nia njema. Kwa hiyo Waislamu hutambua sikukuu ambazo zinalenga uwiano watatu wanaompenda Mwenyezi Mungu na kila mmoja. Ikumbuke kwamba kuhani Saint Valentine mwenyewe na likizo katika Uislamu hawakaribishwa, yani hawakukaribishwa. Dini inasema kwamba watu wanapaswa kueleana, yani kueleana hisia zao kila siku, sio mara moja kwa mwaka. Ya ina maana hii sio kweli kwamba wao wanaelewa wanataka hivyo, kwamba kila siku hisia lazima ziweze kuelekea kwa mtu, na sio kwamba siku moja tu basi mpendane, baada ya hapo ni furu maumivu na vishoka vingi sana. Mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyokuwa Valentine Hours. Kwa hiyo ishu kubwa kuhusiana na huyu jamaa.
Kuna kuhusiana huyu jamaa mtakatifu anachukuliwa kuwa msimamizi wa nyuki na kifafa. Kwa hiyo huyu jamaa alifanya vitu vingi, na kikubwa ambacho alikifanya ni kwa sababu tu ya upendo aliokuwa nao kwa watu wengine ambao aliweza kuwasaidia, lakini na si kufanya au kufikiria kama vile watu wanavyodai kwamba alikuwa ni shoga, alikuwa anafanya mambo ya kishoga na vitu kama hivyo, vitu ambavyo bado havijawekwa na havijawa wazi. Ila cha ajabu na kitu ambacho kwenye Biblia ni kitu ambacho kwenye Biblia hakipo, vipo tu katika hadithi zingine kabisa, lakini si katika Biblia wala si katika Qur'an takatifu. Hivyo vitu vyote katika vitabu hivyo vyote huyu jamaa hajazungumziwa hata kidogo. Basi angekuwa mtakatifu tungemuona kwenye vitabu hivi, kwa sababu hivi vitabu ni vitabu takatifu haswa. Mtazamaji, kama una lolote, je, ni kweli pia kwamba watu wanatakiwa wapendane siku moja na baada ya hapo ni maumivu? Yaani siku ya Valentine Day waonyeshane mahaba na mapenzi kama yote, lakini baada ya hapo kila mmoja awe ale 50 zake na kila mmoja akimbie kivyake, kitu ambacho mimi bado sikielewi na mpaka kesho sijawahi kusherehekea siku ya wapendanao duniani kwa sababu naona ni ujinga tu. Basi kama una maoni yoyote, una swala lolote kuhusiana na hii issue ya Valentine Day, basi unaweza ukatoa maoni yako kupitia hapa hapa katika ukurasa katika kipande hiki hiki kwenye comment hapa, afu tukaekana sawa ni nini ambacho naamini. Ulikuwa na mimi Msadati, ni kuage kwa kusema tazama video zingine hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia hapa hapa, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukufanya uburudike na ujifunze baadhi ya vitu ambavyo vinakutatiza. Asante, bye bye.